Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko kwenye kitabu Adabi Safari, babu istihbabi al-khuruji yawm al-khamisi wa istihbabihi awwal an-nahari, maandiko ya desturi za kusafiri. Kitabu maandiko, adabi desturi, asafari za kusafiri au kawaida za kusafiri, mwendo wa kusafiri, nidhamu ya kusafiri. Ukitumia nidhamu, desturi, mwendo, kawaida. Tumesema na tunasema siku zote kwamba Uislamu haujaacha kitu katika maisha ya binadamu. Kila jambo ambalo linamhusu binadamu katika maisha yake, Uislamu umetoa msimamo wake na umempa mwongozo mtu anayefuata Uislamu afanye nini katika jambo hilo linalohusu maisha. Leo hapa tunataka kusoma habari za safari, na mwanadamu kusafiri ni jambo la kawaida kwake, kwa sababu hawezi kumaliza mahitaji yake yote katika eneo moja, ni lazima asafiri. Na wakati mwingine hata kama atakidhi mahitaji yake, atakuwa na watu ambao wanataka kuwaona katika hayo maeneo mengine. Kwa hivyo, kwa vyovyote itakavyokuwa, safari inahusu kielimu, kimaisha, kiziara, katika namna mbalimbali. Na ni jambo la ajabu sana kumkuta mtu hajawahi kusafiri hata siku moja akaishi miaka mpaka 80 hajawahi kusafiri, inakuwa kama kioja. Si lazima safari iwe ya nje ya nchi, lakini hata ndani ya nchi yake yenyewe. Na ndio maana wako watu sasa hivi wanasisitiza kwamba mtu kama hana uwezo wa kutoka nje ya nchi, basi atoke ndani ya ile ile nchi yake, angalau ende katika maeneo mengine siku moja, mbili, tatu, aone watu wanaishi vipi, japo katika nchi yake mwenyewe. Ndio unaitwa utalii wa ndani. Kama huwezi kutalii nje, basi talii ndani, lakini tembelea nchi yako ile ile, sehemu zile zile ambazo unazimudu. Wanazuoni wamesema mengi, wataalamu wanasema mengi. Sasa leo tuko katika kitabu Adabi Safari, maandiko ya adabu za safari. Babu mlango istihbabi alkhuruji, kupendelewa kutoka yauma alkhamisi, siku ya Alhamisi ndio siku nzuri ya kufunga safari inayopendelewa. Si kwamba nyingine zote hazifai, lakini kama unaweza kuipanga safari yako, basi kuondoka Alhamisi ni jambo bora zaidi. Tumefahamiana? Lakini haimaanishi kwamba siku nyingine yote haifai kufunga safari, kwa sababu ziko safari zinajitokeza na wewe hukuziamua, zimekuamulia au mazingira yamekuamulia kuondoka. Huwezi kukaa ukasubiri mpaka siku ya Alhamisi. Lakini kama unayo safari utakayoipanga mwenyewe, basi itapendelewa kuondoka siku ya nini? Ya Alhamisi. Wasibabihi awali nahari, na kupendelewa mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Utoke asubuhi, jua linashachomoza ndio unatoka. Inapendelewa hivyo mwanzo wa mchana, 12:30, moja ndio wakati mzuri wa kuondoka. Bahati nzuri na sisi hapa usafiri wetu wa baharini aghlabu kwenda Dar es Salaam ni chombo cha kwanza kinakuwa hizo cha asubuhi, mwanzo wa asubuhi. Na hata ndege zetu mara nyingi zinaondoka asubuhi, lakini siku hizi nafikiri mpaka usiku zinaondoka na kutua. Kwa hivyo haya ni mambo yanayopendelewa kwamba babu istibabi, mlango wa kupendelea alkhuruji kutoka yaum alkhamisi, siku ya Alhamisi, wa istibabi awalan nahari, na kupendelea kwake mwanzo wa mchana. Yauma alkhamisi inapata yauma, na awalan nahari inapata kwa sababu ya dharfia. Watu wa nahwu wanajua habari za dharfu hapo. An Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini laqallama kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhruju illa fi yawm al-khamis. Hii ndio hadithi ya kwanza kabisa iliyowekwa na Imamu Nawawi katika mlango huu kwenye kitabu hichi cha Riyadhus Salihin. An Ka'b ibn Malik, kutoka kwa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, sahaba maarufu, na tumewahi kusoma habari zake katika wale watatu ambao walikuwa wameacha kufuatana na Mtume kwenda katika vita vya Tabuk, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliingia kwenye janga hilo na walisusiwa kwa siku 50.
Baadaye Mungu akawasamehe makosa yao. Kwa hivyo tukio la Tabuk analikumbuka kila kitu, lile la kwenda kwenye vita vya Tabuk, kwa sababu yeye hakwenda na lilikuwa janga kwake. Kwa hivyo anaeleza kwa kumbukumbu za kweli. Ukupigao ndo ukufunzao. Waswahili wanasema, hasa walioko kisiwa cha Pemba, wazee wamesema ukupigao ndo ukufunzao. Yani kile kinachokupiga ndo kinachokufundisha. Ile bakora ndio inakufanya usome. Ukupigao ndo ukufunzao. Huyu alipigwa bakora kwa kususiwa siku 50, akaonja joto ya jiwe. Kwa hivyo mambo ya siku ile anayakumbuka vizuri, yalomfanya atiwe adabu kwa lile kosa alilolifanya, mpaka Mwenyezi Mungu akawatubia. Wa ala thalathati alladhina khulifu thumma taba Allahu alayhim liyatub, kisha Mwenyezi Mungu akawasamehe akawapa mlango akatubia. Huyu ndo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam kharaja, alitoka fi ghazwati Tabuk, katika vile vita vya kwenda kupigana kule Tabuk. Tabuk ni mbali kutoka Madina, parefu sana. Yaum alkhamis, alitoka siku ya nini? Ya Alhamisi. Kwa hivyo Mtume sallam anatoka siku ya Alhamisi. Ingawa hii ilikuwa ni safari ya kwenda vitani, lakini bado alitoka siku ya nini? Ya Alhamisi. Na anakwenda mbali kule, alijua atafika pengine Ijumaa usiku, kama si Jumamosi asubuhi. Kwa hivyo Ijumaa ataisalia njiani, lakini alitoka hiyo siku ya Alhamisi. Hapa ndo penye hoja, maneno yanakuja mbele. Wa kana yuhibbu an yakhruja yaum alkhamis, na alikuwa anapenda kutoka siku ya nini? Hapa ndo penye hoja. Ile kuwa alitoka siku ya Alhamisi katika vita vya Tabuk, mtu anaweza kusema labda ilikuwa ndo hesabu za vita zimetaka atoke siku hiyo, au yale masafa ndo yamemwamulia kwamba akitoka siku hiyo atafika kule siku gani. Unaweza ukaikataa ile hoja ya kwanza ya kusema aliondoka siku ya Alhamisi wakati anakwenda kupigana vita vya Tabuk. Na haya maneno ya pili sasa anasema kama wakana yuhibbu an yakhruja yawm alkhamis, na alikuwa akipenda kutoka siku ya Alhamisi kama anakwenda safari. Kwa hiyo ndio tunashika hoja kwamba ni jambo la sunna ikiwa mtu anajipanga safari yake aondoke siku ya nini? Ya Alhamisi. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Hadithi hii wamepokea Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, fi sahihaini, katika sahihi hizo mbili Bukhari na Muslim, yamesemwa hivi: laqallama, ilikuwa ni mara chache. Laqallama, ilikuwa ni mara chache. Hilo ni neno laqallama, manake ni rarely, nadra, si sana. Inatoka neno qalla, na ile lamu na ile ma zimeunganishwa, lakini qalla manake qalil. Laqallama ni mara chache au si mara nyingi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu yakhruju, anatoka, illa fi yaum alkhamisi, isipokuwa siku ya Alhamisi. Yani anakusudia kwamba katika siku za kawaida anatoka, lakini si mara nyingi. Mara nyingi anatoka siku ya Alhamisi. Laqallama ni mara chache, kana Rasul sallallahu anatoka siku nyingine, yakhruju, anatoka. Illa, pana takdiri ya maneno hapa, yangejazwa angekuwa hivi: laqallama kana Rasul sallam yakhruju fi yawmin akhar illa fi yawm alkhamis. Mara chache Mtume sallam kwa akitoka katika siku nyingine, isipokuwa zaidi ni siku ya Alhamis. Kwa hivyo bado hadithi hii inatia nguvu tena ile iliyotangulia. Wa an Sakhr ibn Wadaa al-Ghamidi as-sahabi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma barik li ummati fi bukuriha wa kana idha ba'atha sariyatan au jayshan ba'athahum min awwal an-nahari wa kana Sakhrun tajiran wa kana yab'athu tijaratahu awwal an-nahari fa asra wa kathura maluhu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kwenu imeandikwa fa asra au fa uthriya? Nyote fa asra kama nilivyosoma Fa asra. Aya. Na chini akakwambia fa asra maana yake nini? Ay sara dha sarwatin ay ghaniyan. Sawa. Dha ghina. Wa an Sakhri, na kutoka kwa Mwamba bin Wadaa. Sakhri bin Wadaa ndo jina lake. Lakini Sakhri nimesema manake ni mwamba, na Wadaa ni kuagana. Sakhri kiaga huyu, mwamba kiaga.
Sakhr manake hasa ni mwamba. Katika sura Al-Kahfi ikasema qala araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta. Akaambia unajua tulipopumzika pale kwenye mwamba, mwamba ni jiwe gumu, linaweza kupatikana baharini, linaweza kupatikana jangwani, hata porini linaweza kutokea. Lakini mara nyingi sisi watu wa pwani tukisema mwamba linakuwa la baharini, lakini liko la jangwani pia. Mwamba jiwe limeota kwa urefu kabisa, Na hata maporini wakati mwingine yanatokea kuwepo miamba, ni mawe magumu. Jina lake Sakhr bin Wadaa Al-Ghamidi, kabila yake hiyo. As-sahabi, sahaba radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallam alisema, Allahumma, ewe Allah, barik li ummati, ubarikie umma wangu huu, fi bukuriha, katika umapema wake. Bukuru manake umapema, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Mubakiran, asbahtu mubakiran, nimeamka mapema. Mapema manake bado hata harakati hazijachanganya katika maisha ya watu, ndio mapema. Sasa tizama, anaomba dua Mtume sa Allahumma, ewe Allah, barik li ummati, wabarikie umma wangu huu, fi bukuri, katika mambo yake ya mapema. Kwa hivyo anayechelewa haingii kwenye dua hii, anayewahi mapema ndo anaingia kwenye dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake upewe baraka, lakini katika mambo ya kuwahi ya mapema mapema, sio ya kuchelewa. Wakana, nalikuwa idha ba'atha sariyatan, anapotuma kikosi. Saria ni kikosi cha kwenda kufanya uchunguzi au shambulizi, kikosi cha kivita, kama anakwenda kushambulia mahala kwa maadui au kuchunguza habari za maadui alafu kuleta taarifa, inakuwa inaitwa saria. Kikosi kinakuwa na watu 9 hivi 7, wakati mwingine zaidi ya 10, inategemea. Wakana idha ba'atha sariyatan, na alipokuwa alikuwa akituma kikosi au jaishan, au akilituma jeshi sasa kwenda kufanya kazi za ushambulizi moja kwa moja, ba'athahum, huwatuma min awali nahari, mwanzo wa mchana, wende mapema. Ndio mahala ambapo kama ni adui mvivu unampiga kirahisi. Kama jana usiku alikuwa na mashangwe ya mambo yake ya starehe huko, anachelewa kuamka, unamkunguta. Na sahaba wanaamka alfajiri kusali, kwa hivyo wanawahi kwenda mapema. Na hii inakwenda sambamba na Qur'ani, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha, wale wanaoshambulia asubuhi asubuhi. Kaza pale panatajwa farasi wanaokimbia kwa kutoa sauti, wal adiyati dhabha, kwa sababu farasi akitimka sawa mwanzoni pale anatoa sauti kali. Wala adiyati dhabha falmuriyati qadha, wakauwasha moto kwa visigino vyao, kwa sababu farasi wa mapambano wanavalishwa viatu vya chuma, chochote wanakanyaga tu hao. Sasa mle majangwani mnakuwa na mawe na nini, wakigonga kwenye mawe wanapita mbio, panawaka moto. Kama unaponoa kisu wewe kwenye jiwe, wakati mwingine panaweza pakatoka moto kama cherewa ile ya kutia makali. Falmughirati subha, wakashambulia asubuhi asubuhi mapema. Kwa hivyo mashambulizi ni asubuhi, tumefahamiana. Basi kwa hivyo alikuwa anapeleka asubuhi mapema. Wakana Sakhrun tajiran, na huyu Sakhr tunayemtaja hapa bwana Mwamba alikuwa mfanya biashara. Tajiran manake mfanya biashara. Katika lugha ya Kiarabu tajir ni mfanya biashara, sio tajiri. Katika maana yetu sisi ni mfanya wa kawaida yote ndio tajiri. Sisi na tumeona ndo tajiri, ishakuwa tajiri kwa sababu matajiri wengi ni wafanya biashara. Lakini sasa hivi duniani kuna aina za matajiri, wengine wana kilimo, si lazima wanafanya biashara, anaweza kuwa ni mkulima akawa tajiri, mfugaji akawa labda kwa sababu anauza mifugo na anauza mazao, unaweza kumuita pia mfanya biashara katika maana hiyo. Wengine wana viwanda, wengine wana mafuta, Wengine wana urithi tu, wengine huko Ulaya wanaweka mapesa tu kwenye mabenki, wanakula riba tu na wanakuwa matajiri, wala wafanya biashara yote, umekaa kitako tu. Kuna matajiri wa kila aina, lakini tajiri maana yake ni mfanya biashara. Ni baadaye imekuja Kiswahili maana yake ni mtu mwenye kumiliki mali nyingi. Alikuwa mfanya biashara.
Wakana yabathu tijaratahu, na alikuwa akipeleka biashara zake na yeye awala nahari, mwanzo wa mchana, kwa kuchukua ile hadithi ya kwamba baraka ya umma wangu huu iko kwenye kufanya mapema, basi naye biashara zake alikuwa akizifanya mapema. Fa athra, akatajirika. Fa athra, akatajirika. Na akipata ile ile biashara zake mapema. Kuna maneno ya Kiswahili yasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Watu wa Bongo wanaipenda sana biashara asubuhi bwana, jioni mahesabu. Ndio hiyo biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hivyo naye alikuwa anaanzisha mambo yake mapema asubuhi, basi akatajirika. Wakathura maluhu, na mali yake ikawa nyingi kwa kufuata ile baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ubarikie umma wangu katika kufanya kwake mambo mapema. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, kaipokea Abu Daud na Tirmidhi. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Waqala, aliyesema ni huyu Tirmidhi, ndo akrabi madhkuri hapa. Ingetiwa alifu waqala, wangekuwa wamesema wote wawili, lakini ikasema mmoja tu Tirmidhi kwamba hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Abu Daud kaipokea. Babu istibabi talabi rufqati wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'unahu. Babu, mlango istihbabi wa kupendelea talabi rufqati, kuomba kuambatana, urafiki, yani kufuatana kwenye safari. Unaweza kuwa umetoka peke yako, lakini ukakutana na mtu naye anakwenda safari, akamwambia basi naomba tufuatane, ndio rufqa. Tumefahamiana eh? Na kumbukumbu yangu re inatiwa dhumma na shadda rufqa. Uko kwenu re kaitia irabu, hakuitia irabu? Hakuitia eh? Wako wanaweza kusema rifqa na rafqa, lakini rufqa nakumbuka ndio sawa sawa eh? Kwa hivyo babu istibabi talabi rufqati, mlango wa kupendelea kutaka urafiki au kufuatana katika safari. Wa ta'mirihim ala anfusihim, na kumweka kiongozi juu ya nafsi zao, wahidan, mmoja, yutiunahu, wanayemtii katika ule msafara. Lazima wachague kiongozi. Mkishakuwa mmeamua kufuatana, hata kama ni wawili, basi mmoja ndio awe amiri unayemsikiliza. Na jambo hili wanaolifuata kwa nguvu zote ni watu wa tablighi. Watu wa tablighi wanalifuata sana hili, na kwamba lazima pawe na amiri. Hata mkifuatana watu wawili, mmoja atakuwa ni nani? Atakuwa amiri. Sisi hatuzingatia, lakini yana umuhimu wake na yamo kwenye vitabu. Kwa hivyo kama nilivyowahi kusema kwamba haya makundi ya Kiislamu, katika kila kundi kuna mambo mazuri ya kujifunza ambayo kwenye makundi mengine yanakosekana. Kwa hivyo tungekuwa kazi yetu sisi kutazama kila zuri katika kila kundi. Ukiliona hili lipo limekaa kwenye hoja na nini, wewe chukua. Useme wale Wahindi wanafunga vilemba vya mkia. Hakuna habari hiyo. Jambo limo na ni mafundisho ya Mtume sallam, lishikwe. Lilokuwa halimo liachwe. Lilokuwa ni rai utatizama kama rai unaiwafiki ichukue, uiwafiki iache. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi. Haya, hadithi ya kwanza, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna an-nas ya'lamuna min alwahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahdahu, rawahu al-Bukhari. Law anna an-nas, law ingekuwa watu, ya'lamuna, wanajua, min alwahdati, katika umoja, ma a'lamu, ninachokijua mimi, ma sara rakibun, asingekwenda mpanda chombo mpanda mnyama, bilaili, usiku, wahdahu, peke yake, ila angechukua mwenziwe wakafuatana. Ingekuwa watu wanajua katika kuwa mtu yuko peke yake kuna hasara gani. Upweke, hapa neno zuri hasa alwahdatu, upweke. Ingawa tutahadhari kidogo, ukienda kule Lamu ukisema upweke linaweza kuwa ni maana nyingine kidogo eh? Sote sisi ni Waswahili, lakini matumizi ya maneno upweke kwao inaweza kuwa maana nyingine. Kwetu sisi upweke maana yake uko peke yako, lakini upweke kwao una maana kiungo cha mwanamume kile ulichokivalia nguo huko chini ndio upweke. Na kwa sababu uko peke yake ule hauna mfanano na mwingine yote, kwa hivyo hawajakosea sana. Kuna Mtanzania mmoja aliimba nyimbo ikawa inatoka kwenye redio imefika mpaka kule, Umeondoka umeniachia upweke, umeniachia upweke, na ilazimisha furaha moyoni na majonzi. Umeondoka umeniachia upweke. Mnguja mmoja kaisikia kasa, kama kakuachia upweke so furahi, tumia tu. Wao kwao imeleta maana nyingine. Kwetu sisi ndio maana nikatafsiri mwanzo umoja. Wakitaka kidogo watu watanabai. Sasa narudisha. Basi lau anna nasa ya'lamuna, ingekuwa watu wanajua min alwahdati, katika upweke, ma a'lamu, ninachokijua mimi, ma sara rakibu bilailin wahdahu, asingekwenda mpandaji chombo usiku peke yake, kwa sababu wahda upweke, wahdahu peke yake, ingechukua mwenziwe. Ukiwa peke yako lolote linaweza kukuzukia ukashindwa kulidhi. Kwa hivyo sunna ni kuondoka watu zaidi ya mmoja katika safari. Na nyie mtakumbuka sisi wakati tuko wadogo, hata mkiwa wadogo, unatumwa mahala unaambiwa fatana na mwenzio, mnatumwa wawili, kama msicheze huko, shendeka mkacheza huko. Saidi unaikumbuka vizuri, fatana na mwenzio. Au unaweza kuwa umetumwa peke yako, unapita nyumba jirani, ametumwa lakini mbali kidogo, naomba nifuatane na mtu, unapewa mwingine, ndio zamani tumeishi sisi namna kama hizi.
Na mate anatoka chini, mambo yasikauke.
Mataskauke hiyo tena hasara. Ala kula hal, siku hizi tena mambo yamebadilika. Almuhim, hiyo ndio hasara ya mtu kusafiri peke yake. Wa an Amr ibn Shu'aib au Umar, kuna wao mbele ya reha, kuna wao kwangu mimi haijaandikwa, nimesoma kwa uzoefu. Kwa hivyo wale ambao hawajaandikwa wao iongezwe wao pale. Wa an Amri baada ya wa an Amri bin Shu'aib, na kutoka Amri bin Shu'aib, an abi, kutoka babake, an jaddi, kutoka babu yake, radhiyallahu anhu, Mungu amradhi. Qala, kasema, qala rasulu, tushawahi kusema habari huyu ni Amri bin Shu'aib bin Amri bin As. Kwa hivyo huyu yeye ni Amri na babu yake Amri. Sasa babu yake ndo alipata kuwa sahaba, ingawa naye ana rekodi zake baadaye za kuvuruga huko, tulisoma kwenye historia. Qala, kasema, qala rasulu sallam, mtume kasema, arrakibu shaytanun warakibani shaytanani wathalathatu rukabun. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai bi asanida sahiha wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Arrakibu shaytan, mpandaji mmoja ni shetani. Warakibani, na wapandaji wawili, shaytanani, ni mashetani wawili. Wathalathatu rakbun, na watatu ndo msafara. Haya maneno shaitani na shaitanani ndio yanayotutisha, pigeni mistari. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai bi asanida sahiha, katika milongo iliyo sahihi. Waqala at-Tirmidhi, akasema Tirmidhi hadithun hasan, hadithi nzuri. Katika matumizi ya maneno ndio tunasema siku zote, si kila mahala unachukua maana ya kwanza, utachukua maana nini ya pili. Hata sisi Waswahili tunasema yule shetani mkubwa, au sisi zamani tukisema fulani anawatia wenzake ubilisi kwenda kukoga pwani, anaitwa wewe mtoto ibilisi mkubwa, wewe ibilisi mkubwa, unawatia wenzako ibilisi, uibilisi kwenda kukoga pwani. Saa hizi inaitwa uibilisi, na ile inaitwa bilisi, ibilisi. Sio ibilisi kwa maana bilisi yule aliyolaaniwa, maana uchochezi, unawachochea, unawahamasisha katika jambo silo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa maana ya pili ni kwamba mpandaji mmoja shetani anaweza akachochewa na jambo lolote kwa sababu yuko peke yake, na wapandaji wawili bado wanaweza kuwa shetani wakachochewa na jambo lolote, lakini wakiwa watatu ushakuwa msafara una neema ndani yake. Kwa msafara watu watatu ni tofauti na msafara wa mtu mmoja au msafara watu wawili. Kuwashawishi watu watatu wote wakakubaliana wote juu ya wazo moja baya inachelewa zaidi kuliko mwenyewe peke yake na kuliko wangapi? Wawili. Kwa hivyo kila mkiwa wengi katika msafara ndio bora zaidi kuliko mkiwa kidogo. Ndio maana ya hadithi hii. Tumefahamiana? Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Hadithun hasanun rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Hadithi hii inazikusanya zote zile zilizotangulia nyuma, zote mbili zile zinabebwa na hii hadithi moja tu. Na kwa hivyo kama mtu anataka kutoa mawaidha au muhadhara au nini, Na hana haja ya kunukuu hadithi nyingi. Hii hadithi ya tatu inaweza kumtosheleza zaidi ya zile mbili zilizotangulia. Hadithi inasema kutoka Abi Saidi na Abi Huraira, masahaba wawili radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili hawa masahaba. Qala, wamesema. Umeona lamu ilipoandikwa hiyo? Kwa sababu hao ni wawili, imetiwa alifu, lamu alifu, qala. Ikiandikwa qala bila ya lamu alifu ni mmoja. Qala wawili wamesema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, idha kharaja thalathatun, wakitoka watu watatu, fi safarin, katika safari, falyuamiru ahadahum, na wamweke mmoja wao kuwa amiri, awe mkubwa wao ndo kiongozi. Kwa hivyo mmepata ile sunna ya kupata kiongozi, lakini umepata na ile ubora wa kutoka watu wangapi? Watatu. Kwa hadithi hii imebeba zile mbili zilizotangulia zote. Hadithun hasanun rawahu Abu Daud bisnadin hasan, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo mzuri. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khairu sahabati arba'atun wa khairu saraya 400 wa khairu al-jayshi 4000 wa lan yughlaba 12,000 min qilla. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi ya kufunga mlango hii imekumba mambo mengi sana. Kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, wote wawili walikuwa masahaba. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie amesema hivi, khairu sahabati, ubora wa urafiki, arbaa, au kusuhubiana. Hakusudii masahaba zake, anakusudia watu wanaofuatana katika msafara. Basi ubora wake wewe ni usuhuba wa watu wangapi? Watu wanne ndio bora. Wa khairu saraya, na ubora wa vikosi vinavyotumwa kwenda kufanya mashambulizi ni 400. Wawe mia ngapi? 400. Wa khairul jeshi, na ubora wa jeshi lenye kupigana vita kwa wakati ule 4000, elfu ngapi? 4,000. Namba zilizocheza ngapi hapo? 4 4 4. Msafara wa watu wachache bora wawe wanne, na kikosi cha kwenda kufanya mashambulizi au kunini wawe 400, na jeshi bora liwe 4,000. Namba 4 ndio imefanya kazi hapa kila mahali. Wala yughlaba, na hawatoshindwa 12,000, 12,000 min qilla, kwa sababu ya uchache. Jeshi la watu 12,000 likishindwa halitashindwa kwa sababu ya kwamba ni kidogo, litashindwa kwa sababu nyingine yote, labda wamezidiwa silaha au wamezidiwa ujanja au wamekuwa wazembe au wamekuwa wapumbavu, sababu itakuwa nyingine. Lakini 12,000 si jeshi la watu kidogo. Na bado namba 4 inafanya kazi. 12 ukigawa kwa 3 unapata ngapi? 4 tena. Kwa hivyo anakwenda hivyo. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, akasema hadithi hii ni nzuri. Babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan naumi fi safari wastibabi sura warifqi bidawabi wa muraati maslahatiha wa amri man qasara fi haqqiha bilqiyami bihaqqiha wa jawazi al-irdafi ala dabati idha kanat tutiqu dhalika. Heading ina maneno mengi, ile breakdown ya chini ina maneno mengi sana. Babu adabi sairi, mlango wa desturi za kwenda, wanuzuli na kushuka, walmabiti na kulala. Safarini mwende vipi, mshuke vipi na mpumzike vipi? Mambo matatu nitafundishwa yote. Babu adabi sairi, mlango wa adabu za kwenda kwenye safari, wanuzuli na kushuka, walmabiti na kulala. Wapi mkalale, kituo gani, wapi mpumzike na vipi. Wanaumu fi safari, na kulala safarini. Wastihbabu sura, na kupendelewa kupumzika. Sura ni ule usiku mshachoka kisafari, mnalala kwa ajili ya kuamkia asubuhi mpate nguvu tena za kwenda na safari. Wale watu wa bara wanafahamu, siku hizi imepungua sana, lakini zamani ilikuwa mtu akitoka mikoani kuja Dar es Salaam lazima kuna mahala watalala, panachaguliwa mahala maalum, hapo ndo tunakwenda kufanyaje, tutalala. Lakini kulala yenyewe ndio hivyo, magutu magutu tu kwenye kiti. Ukishaanza kutakata tu watu tayari wanaondoka. Wengine saa 10 wanaondoka, 11, Sasa ule malali yale kulala kule kunaitwa sura. Kunaitwa sura. Tulisoma sijui mahala pamoja hivi imeandikwa, lakini wa inda sabahi yahmadu alqaumu sura. Asubuhi watu tena ndio wanashukuru ule usingizi wa kupumzika. Huwezi kuushukuru kabla hujalala. Subiri ulale kwanza, alafu uamke useme alhamdulillah nimepumzika. Ndio ile sasa wa inda sabahi yahmadu alqaumu sura. Asubuhi tena watu ndio wanaushukuru ule. Tulisoma tamu kwenye Riyadhus Salihin na tumesoma neno sura hiyo. Hiyo ni methali na shairi la Kiarabu. Asura, kwa hivyo ule ni usiku wa kupumzika kwa ajili ya kuendelea na safari kesho yake. Inakuwa kama vile transit, Mnapumzika. Warifqu bidawabi, na kuwafanyia huruma wanyama. Yule mnyama ndio unampeleka safari. Sasa useme mimi sina usingizi, wacha twende tunaye. Je, kama kachoka yule mnyama? Kwa lazima naye umpe nafasi apumzike, umuonee huruma. Lakini si mnyama tu kusikiza, hata gari, chombo nacho injini inapiga tu paa, uache ikapoa. Kuna vitu vitaungua alafu baadaye. Hata hizo ndege zinazokwenda zikaruka zinapumzika nazo, lazima zipumzishwe. Kuna kipindi hapa ikae masaa 6 kwanza ipoe engine, alafu ndio iruke tena. Sio juu kwa juu tu, unaona unaweza kuunguza vitu. Kwa hivyo wanyama ni hivyo hivyo na vyombo ni hivyo hivyo, kuvihurumia. Wa muraati maslahati, na kuchunga maslahi yake wale wanyama, kwamba na yeye anataka kula, anataka kunywa, wakati mwingine naye kaingia mavumbi matope, anataka kukogeshwa. Huyo farasi anataka angaliwe afya yake, pengine anaumwa kidogo, apigwe sindano, dawa, na yeye binadamu, kiumbe yule naye. Lakini na gari ndio hivyo hivyo, utizame maji, utizame oili, mafuta, sijui nini, ucheki vitu chungu nzima mle ndani, uangalie huko sawa sawa, tairi zako, upepo, kila kitu unakiangalia. Kwa hivyo wale wanyama na hivi vyombo napo ni yale yale, mantiki zake ni zile zile moja. Wa amri man qassara, na kuamrishwa aliyefanya uzembe fi haqiha, katika haki ya mnyama, bilqiyami bihaqiha, kuisimamia haki yake. Wa amri, na kuamrishwa man qassara, aliyefanya uzembe au aliyepunja, fi haqiha, katika haki yake huyo mnyama, bilqiyami bihaqiha, kusimama kuifanya, kuitekeleza haki yake. Yani na yule aliyezembea kuitizama gari ile bila kuangalia na kuikagua, kucheki oil na vitu vingine, naye anaamrishwa lazima afanye, tizama, kwa sababu atasababisha nini? Ajali, atasababisha matatizo huko mbele, lazima acheki. Magari ya ng'ombe yanachekiwa na ng'ombe mwenyewe baada ya kubeba mzigo mzito na nini. Wajawazi, na kufaa alirdafi, kupakia, ala dabati, juu ya mnyama. Irdafi ni kupakia, hasa kumpakia mtu, ikawa wewe uko mbele na mwingine huko nyuma, mko wawili. Kama mtakumbuka hata kwenye 40 nao ikasema, yule sahaba asema kuntu radifa nabii, nilikuwa nimepakiwa na nani? Na Mtume sallam. Kupakia, kumpakia mtu, kupakia mizigo ndo irdaf. Na kufaa kupakia ala dabati, juu ya mnyama, lakini sharti idha kanat tutiqu dhalika, itakapokuwa anamudu jambo hilo, sio unampakia kitu, si mchezo eh? Nimemwona siku moja punda kafungwa gari kapakiwa mzigo, amekuwa matege wakati wa kwenda, anakwenda kitanua miguu hivi na vinyesi vinamtoka. Nikamwambia hii si irdafu ndugu yangu, la tutiku, hamudu huyu punda, hebu mpunguzie mzigo. Akasema ah bwana, trip mbili zitaniletea tabu, nampeleka trip moja nichukue pesa zangu niondoke. Yanapakia tu. Na hata gari wakati mwingine inapakiwa mzigo mpaka unaona senye inalia, ikipanda mlima nasikia gari bwana. Na mara nyingi mtu anakuwa gari ile si yake, kapewa tu mwenyewe, akiwa anasema utaiua gari yangu, ndio unasikia sijui yale manini yanaita yale mavyuma yanayofungwa chini yale, manini wanaita mavyuma gani yale? Yako vyuma vile vinavyofungwa kwa ajili ya kuchukua chini pale, viko vyuma au center bolt sijui nini imekatika kwa sababu ile gari inapepiwa mzigo uliokuwa si saizi. Hata meli wakati mwingine zinapakiwa mpaka unaiona jahazi, unaona imejaa ndani ya maji. Ukifanya hivi tu mkono wako umeagusa maji, mnakwenda mzigo rumbesa. Wimbi dogo tu tayari roho mkononi. Ndio, na mara nyingi ndio hivyo tena. Walala hoi, we walete tu, walete tu, wanapakia tu.
Mpaka mwisho mnapakatana mle ndani. Idha kana tutiqu dhalika, atakapokuwa anamudu jambo hilo yule mnyama, msifanye kitu kwa zaidi ya uwezo wake. Kwa hivyo hii heading imekuwa na breakdown kubwa hapa chini, maelezo yanatosha kabisa kwa keshamaliza somo lote huko. Kwa haya maelezo ya chini hapa ya heading keshamaliza somo lote hili. Huku anatoa ushahidi tu kwa nini nimesema haya basi, lakini keshamaliza. Na kama ni hutuba ya Ijumaa, ushatoa hutuba ya kutosha sasa. Ingawa usubiri sasa kushambuliwa na watu wenye magari ya ng'ombe na nini na punda na hivyo wakushambulie, na wenye magari ya mizigo, unatutakia nini shehe? Wewe hujui kitu tunapopata sababu sisi tutatafuta riziki, watakwambia hivyo. Wewe unaombea la ukweli, lakini wewe utakuwa na adui. Ndio hizi kazi zetu wakati mwingine ngumu kweli, kwa sababu kazi hizi ukifundisha ni lazima useme yale ya ukweli yaliyomo katika vitabu, lakini watu hawatazama kitabu wala hajulikani yule watu kwamba bwana yale yametajwa kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Imamu Nawawi. Sema sisi hatumjui Imamu Nawawi wala hatujui Riyadhus Salihina, tunakujua wewe ndio tunayekusikia unasema. Unaanza kushambuliwa. Inabidi ujitetee wewe, mtetee Imamu Nawawi, utetee nini kila kitu. Na Imamu Nawawi wala hasemi yake, maskini ya Mungu, kachukua kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita lazima sasa tuseme, ndio masomo tunasomesha. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha safartum fil khisbi fa'atu al-ibla hadhaha min al-ardi wa idha safartum fil jadbi fa'asri'u 'alayha as-sayra wabadiru biha niqyaha wa idha arrastum fajtanibu at-tariqa fa innaha turuqu ad-dawabi wa ma'wa al-hawami bil-layli. Rawahu Muslim. Ma'na u'tu al-ibla hadhaha min al-ardi ay urfuqu biha fi as-sayri litar'a fi hali masiriha. Wa qawluhu niqyaha wa huwa bikasri an-nuni wa iskani al-qafi wal ya'i al-muthannati min tahti wa huwa al-mukhu, ma'nahu asri'u biha hatta tasilu al-maqsida qabla an yadhhaba mukhuha min danki as-sayri. Wa at-ta'risu an-nuzulu fi al-layl. Aya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi na misamiati migumu kweli kweli, na kama Imamu Nawawi asingekuwa ameisaidia huku chini, basi tungepata tabu kidogo katika kuitafsiri, kwa sababu kwanza ni lugha isiyokuwa yetu, lakini pili katika mazingira pia yasiyokuwa yetu, hatufahamu kama hatujaelezwa vizuri nini hasa kinachokusudiwa. Lakini alhamdulillah kajitahidi, Mungu amrehemu. Kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasul, Mtume kasema, idha safartum, mnaposafiri, fil khisbi, katika eneo lenye rutuba. Khisbi ni ardhi yenye rutuba, yenye uoto, yenye majani na nini, Sio ardhi ya ukame au ardhi ya jangwa. Khisbi. Fa'atul ibla hadha min al-ardhi, mpeni ngamia fungu lake katika ardhi, yani mwacheni naye ale. Pengine mnakwenda, unajua ngamia yuko kama mbuzi kiasi fulani, pua yake kali sana, anakwenda akisikia harufu ya majani fulani anayatamani. Sasa mnaweza kumuona kichwa chake kakielekeza huku, wewe unamuelekeza tu twende, unampeleka, kumbe hapa kaona majani fulani kayatamani, basi msogeze kidogo ale akatele hamu yake. Akimaliza amwambia basi baba, tutakutana mengine huko mbele, twenzetu. Mnakwenda. Fanyeni hivyo mkitembea katika ardhi zenye rutuba zenye majani na nini, basi wale ngamia wakitamani baadhi ya majani wachieni wale. Tumeelewana? Fa'atul ibla, wapeni ngamia hadha fungu lake, min al-ardhi, katika ardhi, wachieni wale na wao. Wa idha safartum ila aljadbi, na fil jadbi, na mkisafiri penye ukame. Jadbi ni ukame, hakuna sasa majani kule, kuna rutuba, hapa kuna nini? Kuna ukame. Faasri'u alayha saira, mpelekeni mbio mwendo wake. Wabadiru biha, na mfanyeni haraka. Niqyaha, sehemu yake ya kunywa maji. Yeye kasema mukhu, kasema an-niqyu al-mukhu, maanahu asri'u biha hatta ntasilu al-maqsada qabla an yadhhaba. Ndio Ufanyeni haraka ubongo wake. Lakini ubongo hapa mukhu haukusudii ubongo wa kichwa. Ubongo ule unakaa kwenye mfupa. Kama sisi tukila kuku hasa wa kienyeji zamani, unavunja mfupa alafu unafyonza kile kilichomo ndani, kile kinaitwa mukhu pia. Na huu ulioko kwenye kichwa nao unaitwa nini? Mukhu. Lakini maana yake nini? Maana yake ukikauka ule ndo mtu anakonda. Mnyama ule ndo unomfanya aweze kunenepa. Ukikauka ule basi ujue ndo anafanya nini? Anakonda, kwa sababu mwili wake sasa unavuta mafuta yote kwa ajili ya kwenda kutengeneza tena kile kilichoka kauka. Kwa hivyo anakonda. Kwa hivyo mharakisheni sana ubongo wake, yani mfikisheni mahala naye angalau apate kupumzika, ale na nini, asije akakonda mkamchosha kwa kukonda. Na kama mtakumbuka kule ikasema katika sura gani alisema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sura gani? Haji. Haji yenyewe, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watangazie watu hija, watakujia wanaotembea kwa miguu. Rijalan tumesema pale manake wanaotembea kwa miguu, sio watakujia wanaume, watakujia wanaotembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila aliyekonda mnyama, min kulli fajjin amiq, kutoka kila njia ya mbali. Wanyama kuwachukua ukawafikisha mpaka Maka kwa enzi hizo, kutoka miji ya mbali, lazima wakonde. Zile dhamir, Na wanakonda vipi? Kwa sababu wanakauka mafuta kwenye ile mifupa. Alafu sasa mirija inavuta mafuta yaliyomo ndani ya mwili kupeleka kwenye ile mifupa, ile mafuta yaliyokauka. Matokeo yake huko kwenye nyama nako sasa minofu, unono, wote unafanyaje? Unaondoka. Kwa hivyo na mumpeleke haraka haraka ili akapumzike, apate na chakula, apunguze ile kukonda. Lakini wewe ushaona njia imenyooka, kavu, haina tatizo, alafu hakuna chakula ile, alafu unampeleka pole pole, unampeleka pole pole. Wewe una chakula chako hapa pembeni na maji yako hapa pembeni, ukiona njaa unakula, utafuna yeye. Ndio yale yale watu wenye gari na pikipiki, akiona mafuta kidogo anakimbilia kituo cha nini? Kituo cha mafuta. Kwani pale atakwenda mwendo sana, kwenda haraka haraka ili awahi kituo cha mafuta, anachanganya haraka haraka ili akimbilie kituo cha mafuta. Hata ikija ikamzimikia iwe kituo cha mafuta, akakiona kile pale anaweza kuikokota. Kana wapelekeni haraka haraka ili mpige mahala nao wapate nafasi ya kula, kwa sababu hamjapita kwenye mbuga, mmepita kwenye ardhi kavu, kame. Kwa hivyo penye ukame nendeni haraka, lakini penye mapori msende haraka, wapeni nafasi nao wale. Hii hatari. Wa idha arastum, na mtakapofunga ndoa au mtakapofanya harusi, lakini hili ni fumbo, yana kusudia mtakapolala. Mtakapolala, akasema mtakapofanya harusi, lakini akusudia mtakapolala, kwa sababu kama mtu ana mkewe ndio anafanya harusi hapo katika safari hapo. Si kama mmekwenda alafu mmefika mahala haya kupumzika hapa, mmepata nyumba, umepata hoteli, mnaipaki gari, mmepata chumba cha kupumzika wewe na mama watoto, utamwacha? Sio, inakupa nguvu zaidi ya kuanza kesho safari na akili kuifanya iko fresh. Lakini manake mtakapopumzika ndio kusudio. Wa idha arastum, na mtakapopumzika basi fajtanibu tariqa, jiepusheni na njia, msipumzike njiani. Hata kama mnataka kupiga mahema na nini, chepukeni kidogo, mwingie kwa ndani kidogo. Msifanye mapumziko yenu katika nini? Katika njia. Hata ile gari inapokwenda, mkitaka kulala lazima muingie sehemu hivi ilikuwa imewekwa. Sio tena mnalala pale pale katikati ya barabara, mtasababisha mashaka. Ingieni hivi kidogo, chepukeni, muingie ndani kidogo kama mnataka kupumzika, msipumzike barabarani. Hatari. Watu walikuwa hawajasafiri safari ndefu wala hawayaoni. Hata hao watu wa vyombo, majahazi na nini, wazee wetu wa zamani upande wa jamaa zetu waliotoka maeneo ya Arabuni, walitoka na majahazi kutoka bandari za Arabuni kuja huku. Unafikiri ilikuwa ni safari ya moja kwa moja? Wanaweza kufika mahala kama Jibuti, wanaingia kidogo ndani Jibuti. Wanaingia Mogadisho, wanaweza kuingia na Lamu hapo Pate, sijui wapi, wanazo bandari zao, wanazijua Barawa, sijui nini, wanazijua sehemu wanazo, wanapumzika na wanaingia ndani, hawakai kule bahari kuu. Wanaingia huko kidogo, wanashuka. Na ndio maana damu zetu zinapatikana kote huko. Wamemwaga mwaga mbegu maeneo yote. Sio kashangaa mara ukaenda zako Somalia ukamkuta mtu kafana na wewe hivyo hivyo.
Pengine babu yako mmoja kapita kamwaga mzigo. Hata mie sishangai sana katika ukanda huu kukuta watu wanaofanana na sisi. Huwezi kujua walifanya nini. Arastum. Nakwambia sote si ndio hivyo hivyo. Hizi damu za michanganyiko walisafiri watu masafa marefu. Na yako makabila kwa upande wa Tanzania bara yalitokea South Africa, Afrika Kusini, yakuja zake mpaka Msumbiji, akaingia mpaka huko. Ndio Sofala huko mpaka Lindi mpaka Mtwara, zinapatikana damu nyingine za kutoka huko. Hata kule Ungonini vile vile, Songea na wapi, Manda na wapi, wako walitoka South Africa wamekwenda mpaka kule. Na kote mbegu zao zipo. Ni kwa sababu sasa wanaingia kupumzika, wakiingia kupumzika tena yanakuwa mambo kadha wa kadha. Haya, imefahamika hiyo. Na mnapopumzika fajitanibu tariqa, jiepusheni na njia. Fainaha turuqu dawabi, kwani hizo zitakuwa njia za wanyama, wa ma'wa alhawami, na wakati mwingine ndio makimbilio ya wadudu, bilaili, usiku. Mle mle njiani. Wewe unaweza kuona ni barabara ya njia kupita, lakini wakati wa kiza usiku pengine wakuja kulala wanyama bana. Mimi nimeyaona sana. Tumepita sana ile njia ya mbuga ya Mikumi kuelekea Iringa usiku. Tembo kalala barabarani na wanawe. Nyie mnakuja na gari lenu mnampiga fulwa, yeye haondoki. Na ukimfanyia inda sana ananyanyuka. Akiupiga mkonga mmoja tu kwenye kioo pale mtajijua. Au akiamua sasa kutumia kichwa tu analisukuma ile gari, basi uondoke wewe. Analibwaga upande wa pili. Sasa wale mabwana pori wanatufundisha tu kwamba ukiona wanyama kama vile wamelala pale barabarani, wewe unawasha na kuzima zile taa zako, unaofanyia kama vile unapwesa, ndio wanafahamu kwamba hapa tunatakiwa tuondoke. Siku moja tukakuta ukoo wa simba, lipo pale simba jike, sijui na wanawe, sijui na shemegi zake, sijui na nani. We ajabu sema tuwaachie tusiwaachie, ambia waachie, tumepandisha vioo. Pi pi pi, simba mmoja alikazunguka kubwa, likaja likazunguka ile gari kwanza linanusa. Anataka kujua kiumbe gani huyu ananiondosha mimi hapa. Lakini ile maarufu ya petroli, diesel nini, akajua huyu si kiumbe mwenye uhai. Wakatupisha tukaondoka. Vinginevyo utawaponda, na ukiwaponda kama hao wanyama simba unaweza kuwagonga, lakini kuna sheria itakushtaki sababu analindwa. Lakini tembo ndo uligonge litakugonga wewe. Kwa hivyo anakupa picha kwamba mambo ya kulala barabarani, zile ni nyumba za watu. Zile ni nyumba za watu. Wanadai mtu mmoja alikwenda India alafu akapoteza kitu barabarani. Akakumbuka usiku anarudi kukitafuta, akakuta kote kushafungwa mahema, watu washafungwa vitanda, wamelala barabarani. Kumbe mtaa ule unakuwa nyumba usiku. Akasema dai balaa. Kwa hivyo na huko vile njiani kuna mapori na nini, mchunge hizo taratibu zake. Tumefahamiana? Rawahu Muslim, kwa pokea Muslim. Maana anafafanua sasa, a'atul ibila hadhaha, mpeni ngamia, wapeni ngamia fungu lao, min al-ardhi, katika ardhi, ai urfuqu biha, wafanyieni huruma au wafanyieni wepesi fisairi, katika mwendo, litara, ili wale, fi hali sairia, katika hali ya mwendo wake, kama wameona majani waweze kuyala, huku wanakwenda huku wanakula kidogo. Wa qawluhu niqyaha wa huwa bikasri nuni wa iskani alqafi, nayo ni kuitia kisra nuni ni, wa iskani alqafi, na kuitia sakna kaf niqo, wa bilyai almuthannati, na kwa yenye nukta mbili min tahti chini niqya, wa huwa almukhu, nao ni ubongo ule unaokaa kwenye mfupa, sio ubongo unaokaa kichwani. Hapa unakusudia ule unaokaa kwenye nini? Mfupa. Maanahu, maana yake asri'u biha, nendeni nao haraka, hata tasilu almaqsida, mpaka mfikie makusudio yenu, kama ni ya mapumziko au mwisho wa safari. Kabla an yadhhaba mukhuha, kabla haujaondoka ule ubongo wake kwenye mfupa, min dhanki sairi, kutokana na dhiki ya mwendo, shida. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawma alqiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika alyawma tunsa. Chini kasema jahdun wa dhaiqun, usumbufu na dhiki, ndio dhanki. Min dhanki sairi, kutokana na dhiki ya nini? Ya mwendo. Wa ta'risu kasema an-nuzulu fil laili, ta'risi ni kushuka usiku mkapumzika, ndio kufunga ndoa.
Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallam idha kana fi safarin fa'arrasa bilailin idtajaa ala yaminihi wa idha arrasa qubayla subhi nasaba dhira'ahu wa wada'a ra'sahu ala kaffihi. Rawahu Muslimun. Qala al-ulama inma nasaba dhira'ahu lialla yastaghriqa fi an-nawmi fatafuta salatu subhi an waqtiha au an awwali waqtiha. Jingine anatusimulia Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, akasema kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akisema hivi kana manake ni mwendo wake, kesha ushuhudia zaidi ya mara moja. Idha kana fi safarin, akiwa safarini, fa'arrasa, akapumzika, bilailin, usiku, kwamba ile safari akaipumzisha akatafuta kulala. Ndio ile tusema idha arrastum, mtakapopum, akipumzika usiku, idhtajaa, hulalia ubavu ala yamini, wa kulia kwake, upande wake wa kulia, analala kwa ubavu wako wa kulia, anapumzikia. Imefahamika, ni sunna hiyo kupumzika namna hiyo kwa ubavu wa kulia, ili uachie huu moyo juu wewe unapiga. Ukiulalia ubavu wa kushoto unakandamiza moyo, kwa hivyo yale mapigo yanakuwa haiwezi kwenda kama vile yalipopangwa. Isipokuwa upo ushauri wa kiafya, ikiwa presha ya mtu ni ya kupanda au wakati umempanda sana presha, anaweza kulalia kushoto kwa sababu anakandamiza kupunguza mapigo ya nini, ya moyo. Lakini katika hali ya kawaida ulalia ubavu wa nini, wa kulia. Au umepata presha ya hofu tu, pu, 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 umeogopa kitu hivi unaweza ukalalia kidogo kushoto kupunguzia nguvu, kwa sababu wao siku hizi madaktari wana kitu kingine, kuna kitu unafunga kama pira fulani hivi wanaweka, alafu unavuta unafunga kwenye kifua, linasaidia kushusha pressure. Lakini zile njia za kizamani utalalia ubavu wako wa kushoto kuishusha pressure. Lakini mtu ambaye pressure yake iko chini akilalia ubavu kushoto anazidi kujiumiza. Tumefahamiana? Hata ya wastani hakuna sababu, ndio sunna ulalie ubavu wa kulia ili moyo kule uruhusu uendelee kufanya kazi zake inavyotakiwa. Tumeelewana? Haya, kwa hivyo anasema wa idha arrasa qubaila subhi, na anapopumzika kabla kidogo ya sala ya alfajiri, kama vile kafanya ibada za usiku na nini, imefika saa 10, 10:30, anataka kidogo ajinyoshe mgongo, anapumzika kidogo, basi nasaba dhiraahu, hunyoosha bapa lake, wa wadha rasahu ala kaffihi, na uweka kichwa chake kwenye kiganja chake. Huu mkono anaunyosha hivi, alafu hichi kichwa huu mkono unafanya ndo mto, ananyoosha hivi, alafu analalia ili apate wepesi wa kushtuka, halali ile kwamba keshalala moja kwa moja. Anaulalia mkono wake wa kulia, alafu kiganja ndo akifanya mto hapo juu, anapumzika kwa muda mfupi, pengine nusu saa, robo saa, dakika 20, na pengine hata hajalala, lakini kaunyoosha tu. Zamani sisi tunasema mzee kajinyoosha barazani hapo, si kwamba maanake kalala usingizi. Ukifika we unamsalimia yuko macho, lakini kanyoosha mwili, pengine umechoka kule kukaa kusimama na nini, anafanya namna hiyo. Wa wadha rasahu, unaona anaweka kichwa chake ala kafihi, kwenye kiganja chake. Rawahu Muslimun, kaipo Muslim. Qala alulama, wamesema wanazuoni, inama nasaba dhira'ahu, si vinginevyo kanyoosha bapa lake, lialla yastaghrika, asije akazama fi naumi, katika kulala. Fatafuta salatu subhi, ikapita sala ya asubuhi, an waktia, katika wakati wake, au an awali waktia, au ule wakati wake wa mwanzo akachelewa, asije akaikosa au akachelewa, ndo analala vile, analala kimagutu magutu, yani kinamna fulani hivi, anaweza wakati wote akashtuka. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa analala huyo, hey, mpaka tu akampa hesabu ya kwamba yeye akilala akae kwenye kiti, alafu aweke beseni chini atie maji, alafu miguu atumbukize kwenye maji ili usingizi usiwe mwingi. Ndio kanuni inavyosema kwamba miguu ikiwa kwenye maji usingizi hauwi. Basi alikutikana akasujudu ndani ya maji kwa jinsi usingizi ulipokuwa mwingi haikumsaidia chochote eh? Haya bwana, tusonge mbele. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam alaikum bi ad-dujlati au nini? Lakini kwangu mimi fatha kaiweka kwenye nyimu, Dujalti, dujalti hapana, nafikiri dujlati. Hebu tuone. Fa innal arda tutwa bil layli, rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Ad-dujlatu as-sayru fil layli, chini kaiweka huko ad-dujlatu, hakusema kitu kwangu, hakusema dur kwa re dulja. Haya, lamu iko mwanzo alafu ndio inakuja jimu, si ndio? Haya, twende na hii na hadithi nyingine moja na tuswali. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallam, mtume kasema, alaikum biduljati, shikamani sana na mwanzo wa usiku. Mwanzo wa usiku. Mwanzo wa usiku kaitafsiri mbele huko. Mwanzo wa usiku. Fa innal ardha tutwa bil-laili, kwani ardhi hukunjwa usiku. Tutwa manake hukunjwa. Yauma natwi samaa kasayi sijili lilkutubi kama badana nuidu awala marratin nuidu. Kwa hivyo tutwa hukunjwa, lakini hapa manake inakuwa fupi usiku, ardhi inakuwa fupi, yale masafa yanakuwa si marefu kuliko mchana, katika hisia za mtu, sio katika hali halisi. Yaani mkisafiri mchana mtapaona parefu, jua kali, mashaka. Lakini ukisafiri usiku, baridi baridi ile na nini, una nguvu, kwa hivyo unapaona pafupi kuliko ukisafiri mchana. Ndio kusudio lake. Tutwa inakunjwa billaili usiku, maanake safari usiku haionekani ndefu kuliko inapoonekana mchana. Kwa hiyo alaikum, juu yenu, biduljati, kusafiri mwanzo usiku, fa innal ardha tutwa billaili, kwani ardhi inakunjwa usiku. Yaani safari ya usiku ni fupi kuliko safari ya mchana. Rawahu Abu Daud bisnadin hasan, kaipokea Daudi kwa mlolongo ulikuwa mzuri. Aduljatu as-sairu fil laili, kwenda katika nini? Usiku. Wa an Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu anhu qala kana an-nasu idha nazalu manzilan tafarraqu fi ash-shi'abi wal awdiyati faqala Rasul sallam in tafarraqtum inna tafarruqakum fi hadhihi ash-shi'abi wal awdiyati innama dhalikum min ash-shaytani falam yanzilu ba'da dhalika manzilan illa ndhamma ba'dhuhum ila ba'dhin. Rawahu Abu Daud bisnadin hasan. Hadithi ya mwisho kwa somo la leo kutoka kwa Abi Thalabata Al-Khushani radhiyallahu anhu. Nakumbuka huyu ni Al-Khushani, kwani umetiwa irabu khe ina dhamma au haina dhamma? Khushani. Kwangu hakuna irabu, lakini namsoma kwa uzoefu. Al-Khushani radhiyallahu anhu qala, Mungu ameradhi kasema, kana nasu, walikuwa watu, idha nazalu manzilan, wakishuka kituo katika safari, tafarraqu, husambaratika, utawanyika, fi shi'abi, katika viunga, wal audiyati, na mabonde. Kila mmoja akaenda akakaa mahala pake, yule anakwenda bonde lile analala, yule anakwenda kiunga kile eneo, maana ardhi shi'abi, anakwenda kiunga kile, yani ardhi ile kule, anakaa ardhi, wanakaa sehemu mbali mbali mbali. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, inna tafarruqakum hadha, inna tafarruqakum, hakika kusambaa sambaa kwenu, fi hadhi shi'abi, katika hizi hivi viunga, walaudiati, na mabonde, inama dhalikum min shaitani, hilo linatokana na ushetani, hilo jambo baya, si zuri, kwa sababu mtu akipata tatizo naye ni mgeni huko, yuko peke yake. Falam yanzilu ba'da dhalika, hawakushuka baada ya hapo, manzila, kituo chochote, illa ndhamma, ila waliungana, baadhuhum ila baadhi, baadhi yao kwa baadhi yao, wakawa wanakaa pamoja. Kwa hivyo maanake ni kwamba kama mnafikia mahala mnakwenda kwenye guest house, bora mkae nyote kwenye guest house moja ikiwa inawezekana, kuliko kila mmoja kakaa pake, kwa sababu nyinyi inaweza katokea jambo la safari muondoke ghafla, au mabadiliko yametokea ghafla, mnaanza kutafutana, kafikia wapi yule? Ah, yuko kichochoroni, ah, sio hapa leo hakupata, kaenda mahala pengine, wapi hatujui, hajasema. Haya, mnaanza kutafutana, simu kwa sasa hazipatikani, mitandao imegoma, au simu yake imekwisha chaji, au kapata tatizo. Lakini mkikaa pamoja, likitokea jambo mnalimaliza kwa pamoja. Kwa hivyo hilo ndio alosema. Rawahu Abu Daud bisnadin hasan, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Tufike hapa inshallah kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.